A'udhu billahi sami'in alim minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, na baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo hii inaitwa dukha, dukhat kwa maana ya tatizo la kizunguzungu, odurani. Kwa nini tunasema dukha, kizunguzungu humtokelezea mtu kwa namna nyingi, au yustakhaddi liwasfi majmu'ati min al-ahsas, katika hali ya namna hivyo nasema mithl, kwa mfano, yani dukha, kizunguzungu kinaweza kikatokelezea kwa mtu na kuweza kuleta athari katika zile ahsasi zake, yani zile hisia zake, yani akawa na hisi ndivyo sivyo. Mithlu shuur bi ighmai, kama vile ukahisi ighmai au wahani, au ukahisi wahani au dhafi, au ukahisi tu ile dhaifu yako ya mwili, au ikhtilali hizo ukawa unaona kama una hivyo, yani ni tatizo linaloenda kugusa ahsasi zako, zile hisia zako. Kwa hiyo ukikaa hivi unaona kama kitu dunia inazunguka, au wewe mwenyewe ndio kama unazunguka vile, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hiyo inaitwa tusama dukhat, inaitwa tatizo la dukha, allati takhlifu shu'uri zaifik bi annaka au ma yuhit bika yalif au yataharak. Anasema dukha ni ambayo inaoleta shuur, inayokujengea shuuri, yani hisia, dhana kwamba hapa nilipo nipo nazunguka, ndio inaitwa dukha, yani kizunguzungu. Au kuhisi vile vilivyoko mbele yako vinatikisika tikisika au vinacheza cheza, yani inakuletea vesvesa, hiyo inaitwa dukha. Ni matatizo ambayo yanawakuta baadhi ya ndugu zetu, baadhi ya jamii zetu, na kwa idhini yake tabaraka wa taala nikwambie, sisi nyumba ya tiba na dua tunalitibia hilo, na ndio maana nakuja hapa kulitambulisha kwenu tatizo namna lilivyo, dalili zake zilivyo, sababu zake ni nini, ili ujitambue hata wewe ambao unasumbuliwa na dukha kwa maana ya kizunguzungu. Na zipo dawa ambazo tumekwisha kuziandaa, na dawa hii inaitwa dukha. Naambia Shekh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa inayoitwa dukha. Dukha, kwa maana kizunguzungu. Utajitambuaje? Kad yusaf al-ashkhas al-musabuna biduwari halatihim, yani tafiti zimefanywa kwa wale ambao wanasumbuliwa na ile dukha, ile kizunguzungu, zimefanywa kwao kukusanya maoni yao, namna gani wao wanajiona wanapokuwa katika hali hiyo, na zikakusanywa zile taarifa. Taarifa kubwa kabisa za kitaalamu ambazo ni za hakika kabisa kwa mtu mwenye shida hiyo, atakuwa na dalili hii ya kwanza. Tunasema shuuru zaif biharakati au duwar, Kuhisi zile dhaifu zinatikisika, kutikisika au kuzunguka hivyo. Subhanallah, wallahi Mwenyezi Mungu atulinde. Hiyo ndiyo dalili ya kwanza. Dalili ya pili, isabati bisudai ma'a duwari au shuuru bi'ya. Sema ni mtu kuhisi sudaa yake, labda kama kichwa kinagonga vile, au kuhisi kichwa chake kama kimejaa kitu fulani ambao kama sasa kinampelekea kuzunguka hivi yani. Hiyo ni dalili mojawapo. Lakini dalili nyingine ambayo ni ya tatu, adami thibati au fuqudani al-ittizan, sema kukosekana ithibati. Mtu mwenye tatizo hili anakuwa hana ithibati, yani ile kujiamini wakati ile tatizo linapotokeleza, yani ule ukawaida wa mtu anapotakiwa kuwa, lakini kwa maana ya kwamba ule ukawaida anakuwa hanao na kuhisi kama mimi nahisi tofauti tofauti, yani akiangalia hivi kama kuna kitu fulani au jambo fulani linamfanya awe hayuko sawa vile, yani kukosekana ile tunasema ithibati. Lakini dalili ya nne tunasema shuuru ka annaka aim au mashawish dhihni au shuuru bithiqli rasi, kuhisi kama akili yako imevurugwa au kama imejaajaa maji vile, au sijui akili yako sijui imekuwa nzito, kichwa kizito kizito vile. Yani hizo ndio zinazosemwa na watu ambao wanasumbuliwa na dukha. Sasa huyu mtu muwahi haraka sana kumpatia dawa yetu hii ya dukha. Dukha ni hatari sana ambayo inaweza kuleta athari mbaya katika afya ya mgonjwa. Lakini sasa hizo ni dalili za yule anayesumbuliwa na hilo tatizo. Watafiti wa tiba za sunna wakasema, mata tasuru tabibe, ni muda gani sasa inatakiwa sasa ikifikia hali hiyo inatakiwa ufanye haraka sana kwenda kumwona mtabibu, kuja kumwona Shekh Khamis Suleiman na nyumba ya tiba na dua kupatie dawa yako hii inaitwa dukha. Ni muda gani wa tatizo lako hilo? Muda huo ukifika, basi fanya maamuzi sasa. Ukipitisha zaidi ya hapo, hiyo ni hatari zaidi. Wanazuoni akasema bishakli am, yani kwa mtazamo wote kwa ujumla, yajibu ziyarati tabibi idha shu'arta bi ayi dukha, inatakiwa ufanye haraka sana kwenda kumwona mtabibu kwa namna yoyote ile inayohusiana na jambo la ile nini kizunguzungu, au durani mutakarrira au mufajaa au shadidi au limuddati tawil au min duni sababi, yani iwe ni dukha au iwe ni durani, yani dukha ile ya mutakarrira, yenye kujirejea mara kwa mara. Asubuhi umejisikia hivyo, mchana umejisikia hivyo, jioni umejisikia hivyo, au leo umejisikia hivyo, kesho ukajisikia hivyo, kesho kutwa ukajisikia hivyo, au mufajaa, au ikawa ni ile kizunguzungu kinachokujia kwa ghafla, yani hivyo. Lakini au shadid, au kaja kizunguzungu kizito sana, au ni muda tawili, au ukawa ni mtu unayopata kizunguzungu cha muda mrefu, kianza labda ni masaa 5, bado upo katika hali za namna hiyo. Au duni sababu, au ikawa ni kizunguzungu ambacho hakijulikani sababu yake ni nini, kinajitokeza tu katika hali za namna hiyo. Basi ihsil ala riayati tibia taria, asema fanya haraka sana ukamwone mtabibu kwa haraka mno, kwa sababu hiyo ni hatari, inaweza ikapelekea matatizo katika maisha yako. Sasa dalili ya kwanza iko hivi, hiyo ukiona fanya haraka ukamwone mtabibu. Nasema sudaa shadidi mufajaa, yani kuona kichwa chenye maumivu makali tena kinachokuja kwa haraka mno, yani ghafla tu, yani hakuna sababu wala nini, hujajigonga pahala, lakini ghafla tu umejisikia kichwa kinauma tu, mbona kichwa kinaniuma namna hiyo haraka? Hiyo ni dalili mojawapo ya kuwa na matatizo ya kizunguzungu, fanya haraka sana.
Lakini dalili ya pili tunasema alam as-sadri, maumivu ya kifua. Ukiona hayo pia fanya haraka sana ukapate suluhisho. Dalili ya tatu tunasema suubati fi tanafus, uzito wa upumuaji. Ukiwa una shida ya upumuaji, upumuaji wako umekuwa ni wa tabu sana, upumuaji mgumu, fanya haraka upate dawa yetu inaitwa Dukha. Ama dalili ya tatu tunasema khadrun au dha'fi fi dhira'aini au saqaini, nasema ni kuwa na ugumu au uzito, yani uzito, ugumu, udhaifu wa dhiraaini. Dhiraaini tunasema kwa maana ya mikono miwili, yani mikono kuikunja na kuikunjua, unaona tabu, umechoka choka tu, shida, udhaifu udhaifu tu, hivyo yani. Au saqaini, au saqi mbili, saqi hii mihundi hii ya miguu, ukaona nayo inakuwa napata tabu, ukitembea ukikita tu miguu hivi unajisikia maumivu. Hiyo ni dalili mojawapo ya tatizo la dukha au dhurani kwa maana ya kizunguzungu. Lakini dalili nyingine ambayo tunasema ni ya kukujulisha una tatizo la kizunguzungu ni surati darbati alqalbi wa adami intidhamiha. Ukiwa na ile surati darabat au darban alqalbi, mapigo ya moyo yenye kwenda mbio, yani pu, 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 pu. Yani mapigo ya moyo ina kawaida yake, na sisi sote tunajua kila mmoja kwa namna yake anajua namna ya upigaji wake moyo. Sasa utakapoona ile mapigo ya moyo yameongezeka ambayo si kawaida yake, hilo ndilo tunalolizungumzia kwa sasa kwamba ni moja ya tatizo ya kutambulisha ya kwamba unasumbuliwa na dukha kwa maana ya kizunguzungu. Lakini pia irtibak au tadakhulul kalami, tunasema kuingiliana maongezi au maneno. Yani wakati ule sasa utakuwa umeshapatwa na hiyo dukha, unajikuta hata uongeaji wako umekuwa ni mgumu sasa, yani kizunguzungu kinakupata, una bana vipi mimi, yani vitu kama hivyo. Hiyo ni tatizo la haraka sana, nenda kamuone mtabibu. Au dalili nyingine tunasema taathur au suubat almashi, kushindwa kutembea. Mtu mwenye kizunguzungu hawezi akatembea, yani haiwezekani ukiwa na kizunguzungu afu hapo hapo uko katika motion ya kutembea, ni ngumu sana. Lazima utashindwa kutembea na utakaa chini. Hiyo ni dalili ya haraka sana, fanya ukamwone mtabibu. Na sisi tuna dawa yetu inaitwa Dukha kwa maana ya kizunguzungu, na kupatia dozi kamili. Hii itaenda kuondosha ya zile shida zote za kiubongo ambazo za kiihsas, za kihisia, yani ubongo unapoteza ule uwezo wake wa hisia zake na kuleta vice versa, ambapo unajiona sasa kwamba kama panaanza kuzunguka zunguka hivi, vitu kama hivyo. Hii itaenda kukutibia vizuri na ukuacha ukiwa salama. Lakini pia tunasema qai mustamir, mtu mwenye kizunguzungu dalili yake nyingine ambayo tunasema ni muda sasa kwenda kumuona mtabibu, yani kuwa unatapika kwa mara kwa mara. Mtu mwenye kizunguzungu wakati mwingine huwa unapatwa na kutapika. Kwa mfano, wale wenye kufanya safari za majini, wao ni mashahidi. Kwa huku kwetu Tanzania kuna safari hizi za ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, bahari Hindi kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar. Wengi utawaona wanatapika sana yani. Kwa nini wanatapika? Ile hali ya kutaka kutapika inaanzia huku kwenye ubongo. Yani unaona kama kichwa kizito kizito kimejaa maji, sio vurugu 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 vurugu, inashuka inashuka, kamwaga katika hali za namna hiyo. Dalili nyingine tunasema taghayyur mufajaa fi simai, mabadiliko ya kuanza kusikia, yani mabadiliko ya ghafla ya kutosikia. Ni dalili mojawapo inakujulisha kwamba hiyo ni shida ya kizunguzungu, dukha katika bongo wako. Lakini pia Zipo sababu ambazo zinazopelekea mtu kuwa na nini, na kizunguzungu, na kulingana na muda sitoweza kuziendeleza kwa sababu muda hautoshelezi, lakini takupa tu kama vichwa vya habari zile anwani zake. Tunasema kuna mashakil udhuni ad-dakhiliya allati tusabibu dukha, matatizo ya sikio la ndani. Unajua hili ni sikio, hili ni jiungo, sikio tunasema sikio la nje. Halafu kuna sikio udhunul wusta, sikio la katikati. Halafu kuna sikio udhunu dakhili, sikio la ndani. Sasa tunalizungumzia lile la ndani kabisa ambalo ndio huku kwenye ubongo, ambalo lenyewe baada ile nyundo kuwa inagonga ikachakata kile kilichotoka kwenye sikio la nje, kisha baada ya kufanya ule mchakato, kile kilichochakatwa kikapelekwa kwenye sikio la ndani, sikio la ndani ndio likapambanua kwamba hicho kilichosikika ni kitu fulani. Sasa hilo sikio la ndani ndio tunalokusudia kwamba likipata na matatizo linaweza likasababisha tatizo la kizunguzungu. Ni moja ya sababu, na zipo dalili zake, sitoweza kuzieleza, muda hautoshelezi. Lakini kichwa kingine cha habari cha tunasema ni moja sababu ya kizunguzungu, tunasema mashakili durati damawiya allati tusabibu duwari, yani matatizo ya mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu unaweza ukapelekea mtu kuwa na tatizo la kizunguzungu. Nayo ina mrorongo wake mrefu mwingi tu, ambao yote kwa yote, almuhimu ningependa tu kueleza kwamba kizunguzungu kinatibika, kiwe kizunguzungu cha aina yoyote ile, hasa hiki kizunguzungu cha kibiolojia. Ingawa vipo vizunguzungu pia hata vya mashetani. Mtu akishapatwa na mashetani anakuja anapata ile sara ile, ndio unakuta kwamba akisimama mtu wa mashetani huwa hana utulivu, anaweza kadondoka, anaweza kaanguka. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akatolea mfano akasema, alladhina yaakuluna riba la yaqumuna illa kama yatakhabbathu shaitanu minal masi, kwamba wale wanaokula riba siku ya Kiyama hawatoweza kusimama, isipokuwa watasimama kama yule ambaye aliyedondoshwa na shetani, aliyepatwa na shetani kisha akawa anadondoka dondoka. Kwa hivyo watu wenye mashetani hawana utulivu, eti akishapandisha lile shetani hana utulivu huyo mtu. Kwa hiyo iko katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kuna vizunguzungu vya namna hiyo, lakini kuna vizunguzungu vya machawi. Hayo tutakuja kueleza siku nyingine kwa idhini na huruma yake Tabaraka wa Taala. Inshallah mimi na Shekh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua tunapatikana Dar es Salaam. Kwa wewe uliopo Dar es Salaam ni rahisi kutupata, na wewe ulioko mikoani basi jitahidi kunieleza ni mkoa gani ulipo, wilaya gani ulipo, nipe oda yako, tutakufikishia dawa yetu hii inaitwa Dukha, ambayo itakuwa na wenza wake hii kwa kutimiza dozi kamili na kwenda kutibia tatizo la kiubongo linalosababisha ahsasi zilizokuwa zinazoweza kuleta shida au tatizo la damu katika hali za namna hiyo, au matatizo ya kimasikio na mambo mengine mengi kama tulivyoeleza. Na wewe ulioko nchi za nje pia tunaweza kukusaidia pia tatizo hili na likaweza kwenda kuondoka insha Allah kwa idhini na huruma yake Tabaraka wa Taala. Sasa nikuachie muda ni wako kutafakari kuona kwamba je, na wewe upo katika haya tuliyozungumza na vipi unaweza kuipata hii huduma, basi tutaweza kuhudumia popote pale ulipo insha Allah. Nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.